Asante.
Kwa baba yake kuangalia mzee arudi hapo.
Eh, nakukaa angalilia mimi kijana atapeleka mimi nyumbani.
Mimi angalia yeye.
Peleka mimi polepole.
We boda.
Eh.
Ndio angalia huyu mzee kwa mpeleke anaenda huko Dina.
Asimwambie akuje huku, mafuta sasa imepanda.
Nani ndio huyo ameshafika.
Habari baba.
Mzuri sana baba yake.
Kutoka hapa mpaka Dina ni pesa ngapi?
Hapa mpaka Dina. Adina sasa hilo ukinipatia 500 zizi kataa.
Eh, hiyo hakuna pesa baba.
Si ndio? Sasa uko na pesa?
Niko na pesa lakini punguza.
Sasa nipunguze aje pesa na ume. Kwani nyinyi ndio niliwaambia mchague serikali yetu.
Dina tuko naendea 70.
Ati 70. Endeleeni msabini huko mkisabini. Sasa wewe ulikuwa unasema unataka kunipatia 70. Unajua Kiswahili yenu mmejifunza hapa na Kiswahili shule ilikuwa inawapita. Sasa tuende ama
Sasa unasema
We beba mzee na 70 bwana.
nipe 500.
hapana, wewe unasema Dina imepanda, uchukue ngazi ulete upunguze.
Unajua hata nikwambie, si mashabiki wa Manchester tukipigwa 7, nyinyi wazee ulikuwa mashabiki wa Arsenal ati mnafurahia kwa sababu mnataka kuchukua ligi.
We saidia kukaa, achana na hii mchezo yako.
Siwezi msaidia. Kaa nilete 500 natajua mashabiki wa Manchester si ndio tunaamua kila kitu weekend.
Kuja kwanza uzee kwanza, unajua 70 baba.
Unaongeza pesa 70. Eh. Lakini acha nikufanyie tu huruma. Sababu Europa tumewin jana. Mkalieni tuende, kalieni tuende. Kalieni tuende. Leta mzigo, leta mzigo, leta mzigo na harakisha mzee. Ndio nimwambie mtajie si mashabiki wa Manchester na mkalia kalia kalisha mzee, kalisha mkalishe. Mkalishe, mkalishe. Na kwani mzee unabebwa kama wheelbarrow ya Ruto? Sasa ungepelekwa Sugoi sasa wewe. Haya twende twende. Wewe ako sawa, ako sawa. Hata wewe ungepelekwa wewe inafaa tukupeleke.